Msichana, una mwanaume wako ambaye mko kwenye mahusiano na at the beginning alikuwa mwanaume mzuri sana, he was there for you, very supportive, everything was okay. Lakini hapo in between mwanaume akabadilika. Yani unaona kabisa, unajua sisi wasichana tunaonaga mwanaume anapo change mwanaume wako, you can feel it. Yani unaifeel kabisa kwamba no, huyu mtu kaanza kubadilika. Maana unaona kama calls zinapungua, gifts zinapungua, yani mambo mazuri yanapungua. Kwa hiyo unaanza kuona kabisa huyu mtu ameanza kuchange. Anapoanza kuchange kwa anajidetach na wewe, na wewe anza kujidetach naye. Utakapojifunza kujidetach naye, yani kwa mfano hata akipiga simu sasa na wewe pokea, mwambie baby I'm busy, nitakutafuta hivyo. Ametuma message kata dakika 15 20 ndio mjibu, sawa nimeelewa. Yani hivyo, alafu unakuwa na majibu fulani mafupi mafupi. Ile huwa pia inamshtua sana mwanaume, inamfanya ajione kwamba huyu mwanamke nampenda, mbona nitampoteza? Kwa sababu yeye lengo la kuanza kujidetach na wewe kuanza kukubadilikia, anataka wewe uwe sasa kama mwanaume, yani wewe uanze kuwa slave. Unajua wanaume wanapenda kuona wanawake wakiteseka. Kwa hiyo anataka wewe uanze kuteseka sasa. Mambo, huko unafanyaje? Mbona upokee simu yangu? Yani uanze kuole mwanamke mlalamishi. Sasa wewe inabidi ucheze very smart kama mtoto wa kike, uwe very smart. Unakuwaje smart? Na wewe jidetach. Ukisha jidetach sasa, yani kuwa na majibu mafupi, nini nini, yani unakuwa na majibu mafupi, upokei simu kwa wakati, na hata ukijibu meseji zake unajibu kwa ufupi sana. Atashtuka. Kama kweli anakupenda, alikuwa anatikisa kiberiti, atarudi kwa spidi. Why? Wanaume wanaogopa sana kupoteza wanawake wanaowapenda. So hii itafanya akurudie chap, aone anakupoteza. Na kama hakupendi, utaona kabisa analala.